Jana cha bao 2-0.
Shida mimi upande wangu inawezekana nikawa naona tofauti na watu wengine.
Unaonaje?
Kwanza watu wanasema mchezo wa mpira ni mchezo wa wazi. Sasa lile neno wazi tunatazama watu wengi sana, wengi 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 wengi, lakini kwenda kujua huo uwazi wenyewe ndio sehemu ya tatizo. Jana mizani kati ya Azam na Simba, Simba ina mzani mkubwa sana kuacha Azam. Yaani kama unapima kwa mizani ya kawaida unaweza kupata robo kilo na huku kuna nusu na robo, lakini katika mizania ya kimpira my brother, inategemea wakati utatumiaje wakati na umejipangaje. Nikumbushe hili jambo kwa sababu ni mitandao hii hii nilisema ninachokisema kikitokea tofauti, naomba mje mkomenti, hata muombe msamaha. Yaani ikibidi watu ambao walikomenti tofauti, ombi langu waje kuniomba msamaha. Nilisema Matola hatoshi kwa mahitaji ya Simba. Nirudie, Matola hatoshi kwa mahitaji ya Simba ya sasa.
Ndio.
Matola ni mwalimu na ni mwalimu mzuri kweli kweli, na ana uwezo wa kuifundisha Simba kwa namna ya Simba inavyotaka. Matola hatoshi, na nadhani tumeona jana. Kipindi cha kwanza Simba wametengeneza nafasi za wazi takriban 5 hazikutumika. Sio tatizo la Matola, hapana, wachezaji wenyewe inawezekana hawakujituma kwa 100%, lakini unaporudi katika hafu ya kwanza katika dunia ya mpira ni hafu ambayo umesoma makosa ya mpinzani, unaendaje kuyatumia? Mwalimu akarudi kama alivyo, umenielewa? Sijui dakika zinakwenda. Tazama ukubwa wa mwalimu Ibenge, anaenda kuitafsiri mechi, anagundua Shomari Kapombe akikimbia inatumia dakika kutoka eneo ambalo wamekwenda na kurudi ni nyingi, inamtosha kumwingiza mtu mwenye kasi kwenda kuitumia dakika kwenye kumpa matokeo. Anamchukua Akaminko, upande wa midfield anataka ukazuiliwe, amecheza na double pivot. Akaminko anacheza kama kiungo mkabaji Ninja, mimi namfahamu kwa jina hilo, Himid Mao Mkami, anacheza kama kiungo mkabaji. Maana yake Alassane Maodo Kante hatakiwi tena kucheza, zuieni eneo hili, watu wanapiga sana pasi zinatengeneza hatari kwetu. Anamweka kijana mdogo Mzanzibari, mnamuita nani jina lake? Mimi mpaka nimelisahau. Hapana, alomuingiza kutoka sabu anaitwa, inaniuma sana hata kumtaja, nimeumia sana jana.
Sadun. Sadun Nasr Sadun. Sadun.
Anaingiza mtu wa kasi Saduni mwalimu. Sifa ya kwanza unamnyanyua Duchu. Jamani, hatumuelekezi, ana uwezo kuliko sisi. Tempa ya mchezo imemchanganya. Unamnyanyua Duchu afu unamwambia Duchu huyu Saduni anakimbia. Saduni huwa anacheza namba 9 kipindi chote. Jana kacheza namba ngapi?
Maua winga.
Kwa nini amecheza winga? Ndio eneo ambalo lilikuwa na mwanya, ndio eneo ambalo lilikuwa na pengo. Tunaposema mwalimu mkubwa, watu wanadhani kufundisha pasi pasi, hata mimi nafundisha. Yaani wachezaji wanapiga tu wanakwenda. Mwalimu mkubwa ni kusoma wakati. Umeelewa vizuri? Nimuingize nani anaweza kwenda kunipa matokeo. Na ndio alichofanya Ibenge. Ibenge ana kombe la CAF. Ndio? Kombe la CAF barani Afrika ni moja tu, lile la Federation ambalo wanalidhamini wenyewe CAF. Kombe la klabu bingwa ambao tupo Simba na Yanga ni kombe la FIFA. Hii nayo ni elimu, kama utakuwa na swali mbeleni utakuja kuuliza. Kombe la ligi kuu ni la FIFA. Kombe ile la klabu bingwa ni la FIFA. Linamalizia na vikombe vya klabu cha FIFA. Sasa huyu mwalimu huyu ana kombe la Federation,
La shirikisho lenyewe la soka.
ndio kombe la CAF lenyewe. Huwezi kwenda kumpima katika mizania sawa na Suleiman Matola. Sasa viongozi mnapoenda kulaumiwa, mimi sina shida na uongozi, mnalaumiwa kwa sababu hamjui mizania. Nyinyi ndio mlimuondoa mwalimu Pantev. Hamkukaa na vyombo vya habari kuambia Watanzania kwa nini mlimuondoa. Mnampa Suleiman kama msimamizi, manake ndio kocha mkuu kwa sasa. Uzito unaomuhimili ni mkubwa kupita kiwango. Kwa nini asitafute kocha mapema? Kulikuwa na haja gani ya kumuondoa Pantev? Ndo adhabu ya jana. Jana ni matokeo ya kufukuza waamuzi pasi na kutoa sababu za msingi. Abdallah, una swali jingine? Naam.
Unadhani Ibenge aliwaweza wapi haswa Azam FC mpaka Simba Sports Club mpaka wakaweza kuondoka na alama zote tatu? Hali kipindi cha kwanza ni kama Simba Sports Club walionekana kucheza mpira na kudominate, lakini wakatengeneza nafasi wakashindwa kuzitumia nafasi na kuzaa kuwa magoli.
Kwanza Ibenge nimrudishie sifa yake. Kwanza aliwakaba Simba mwanzo wa uwanja. Alikuwa anawakaba Simba mwanzo wa uwanja. Kama ulitazama vizuri, kuna muda Simba wakichukua mpira ili warushe, hawaoni nani wanamrushia. Maana yake alitengeneza namba 3 za mwanzo akimtumia Kitambala, mnamuita hivyo. Mimi majina Azam leo naona tabu kuyataja, naumia.
Jafe.
Umenielewa vizuri eh?
Akamtumia Idi Nado kuhakikisha kwanza unakaba huku juu, akamtumia na kiungo mmoja yule mnamuita Faisal Salim. Jana Feitoto ilikuwa tukiwa na mpira Simba anaanza kukaba mwanzo, anadai kama vile ndio namba 9. Ilikuwa tukishambulia Feitoto anarudi mbio, anacheza kama kiungo mkabaji. Kipindi hiko analazimisha, kuna mtu anamuita Zuzu sijui. Mimi bwana nikisahau nyinyi tajieni, anaitwa Zuzwana yeye. Yule mwamba yeye ndo alikuwa anarudi nyuma kabisa. Viungo wakabaji kuanzia Ninja, umeelewa, katikati Faisal unamuona kama double private kwa mwanzo alivyokuwa anacheza. Aliwini kwa maana gani? Kule kukosa kwa Simba ni kwa alinyima nafasi. Yaani mwalimu Ibenge alichofanya, nyi wanyimeni nafasi za wazi Simba. Simba wamekosa magoli kwa jitihada, ila hawakupata nafasi ya wazi isipokuwa ni ya Kibu Denis alikabidhi kwa golikipa. Sifa ya mwalimu mkubwa huwa anatazama udhaifu wa timu pinzani. Ibenge alitazama udhaifu wetu, akagundua ni wazuri kwenye kumiliki, ukiwanyima mianya huwa wanapiga tu wakifika golini, hawawezi kwenda kutufunga. Hii ilikuwa inamhitaji Pantev au mwalimu mwingine ambaye hajafika kwenda kutafsiri mechi ya jana. Tofauti na hivyo, my brother, atakuwa Mwanga Matola na watu wengine. Tumemaliza mechi na Mbeya City, tulifurahi tukiwa hapa hapa kaburi moja. Nikatoa angalizo, mwenyekiti akae kwa tahadhari na yeye Suleiman Matola, na watu wakakashifu. Leo ndo kilichotokea. Kwa hiyo alituwini hapo, tactically walikuwa bora sana, walitumia udhaifu huo, mbona wakatukimbiza shehe, tumefungwa magoli dhaifu kuwahi kufungwa.
Pengine ni kitu gani haswa ambacho kinawaangusha Simba Sports Club? Ni uongozi ama management ama benchi la ufundi lenyewe linaumiza Simba Sports Club?
Mimi ni nukuu baadhi ya maneno ya watu wengine, nisiwe mnafiki. Yaani kuna watu wanakuja kwenye vyombo vya habari kasikia kutoka kwa mtu fulani. Sasa mimi sitaki hivyo, na nukuu viongozi. Viongozi wa Simba nadhani hawa ni friends of Simba. Sasa leo niwe muwazi, ndo watu ambao wanaihujumu Simba.
Friends of Simba.
Hawajawa tayari bado kutoa ushirikiano na Simba kama klabu. Nikisema friends of Simba, Asano mimi namfahamu hivyo, sijui wenzangu mnamfahamu vipi. Ni mtu alitoka katikati hapa akakaa Crown akaongea vitu ambavyo hata katika mpira havipo. Mimi nilifanya kipindi na televisheni moja, niliona aibu. Mi kwangu Asano natakiwa niige kwake, amenizidi muda aliokaa katika mpira kufahamu na vitu vingine. Kaja akazungumza vitu vya ovyo. Lakini siku ya mwisho tunatoka mkutano mkuu, Asano huyu huyu ana support. Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, sitaki kumtaja mtu jina, naomba hii ivumiliwe kwa hekima. Yuko mtu mmoja ametoka hapa Simba juzi juzi, alikuwa na mamlaka makubwa tu. Umenielewa vizuri?
Tunayo taarifa.
Huyu jamaa